Tumekutana na Nyami Simba, tunaenda kuzungumza mambo wa kadha wa kadha kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Raja Casablanca dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii leo wataingia dimbani kucheza na Simba majira ya saa 4 kamili kwa upande wa nchi ya Morocco, kwa upande wa Tanzania ni saa 7 za usiku. Nyami Simba, habari za uzima?
Da, nashukuru Mungu rafiki yangu. Tuko poa kabisa, mwezi wa Ramadhani huu jioni watu wameshafuturu tayari. Ya, tuko maeneo ya kwetu ya kujidai, hapa ni nyumbani, karibuni sana jamani.
Simba hii leo inaingia dimbani kucheza na Casablanca. Ni mchezo wa aina gani kwa ujumla?
Ni mchezo ambao wa kutengeneza heshima. Ni mchezo ambao wa kutengeneza heshima kwa sababu hao wanaoenda kucheza wote ambao wameshafuzu kuelekea robo finali, lakini kila mtu anataka atengeneze heshima kiupande wake, hususani Simba. Simba anahitaji kutengeneza heshima kubwa sana ya kuweza kumaintain status yake na lile jina na kuonekana zaidi kimataifa kwamba Simba ni timu ya aina gani, kwa sababu mchezo wa leo ni mgumu zaidi. Angalia muda ambao kwanza tunaenda kucheza ni saa 8, saa 4 kule kwao, saa 7 za usiku kwa hapa kwetu Tanzania. Ina maana ni siku ambayo inakuwa imeshageuka tayari, kwa sababu siku inageuka ni kuanzia saa 6. Kwa hiyo inakuwa tayari imeshageuka, inakuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo tunacheza Jumamosi ya saa 7 usiku leo. Ni Simba ambayo inaenda kuingia uwanjani ikiwa na mentality moja kwamba Raja Casablanca alitufunga goli 3 hapa bila Benjamin Mkapa, na leo hii hatuna kitu kingine cha kupoteza zaidi ni kutengeneza heshima. Hata tukifungwa basi zisijirudie kama zile tatu za kwa Mkapa.
Kama mkifungwa lakini zisijirudie kama vile za kwa Mkapa. Kuna kitu ambacho baada ya Simba kucheza na Horoya katika ardhi ya Tanzania, uwanja Benjamin pale, Simba iliweza kupata ushindi wa goli 7-0. Hii inaleta tafsiri kwamba hata Casablanca wenyewe wanawachukulia kwamba nyie ni wakubwa. Kwa hiyo wanasema kwamba mchezo uliopita Simba alimpiga mtu 7. Kwa hiyo na wao pia leo wataingia dimbani kuwa na tahadhari kwamba hawa sio watoto. Hilo kwako naliona?
Ya, naliona na unajua baada ya Raja Casablanca kutufunga hapa goli 3, maneno yalikuwa ni mengi sana, maneno yalikuwa mengi, heshima ilishuka zaidi. Timu zote tulizokuwa nazo kwenye grupu tulikuwa tunacheza nao, Vipers nao walitamba kiupande wao kabla ya kucheza na sisi. Horoya pia alitamba sana kwa sababu alishatufunga nyumbani kwake goli 2. Unaona, kwa hiyo unaona kwamba heshima ilishuka, lakini baada ya zile goli 7 ilikuwa ni kipigo kitakatifu, ni kipigo ambacho hata mtoto kimchapa vile hawezi kurudia tena, mtoto aliyekuwa timamu mwenye akili zake. Goli 7 unafungwa 7-0 kwenye michuano mikubwa kabisa ya CAF Champion League. Kwa hiyo unaonekana wewe sio lolote, sio chochote, na unafungwa sio kwamba kwa minajili ya kuendelea, unafungwa kwa minajili kwamba unatolewa kabisa kwenye mchezo, unakaa pembeni unasubiri tena msimu unaokuja. Kama kwenye ligi ya kwenu unaweza kuperform vizuri na ukacheza ukachukua ubingwa, au kama kuna zile nafasi 4 kwenye ligi ya kwenu unaweza ukagombania hapo ukapata nafasi ya kuelekea kwenye hiyo michuano ya kimataifa. Unaona, kwa hiyo ni kiasi gani Simba tumeishusha sana Horoya na kuiweka kwenye sehemu ambayo haiwezi kaongeleka tena sasa hivi kwenye nyanja za mpira za kimataifa kwa sababu haipo. Unaona? Kwa hiyo tunaingia tena kucheza na Raja Casablanca, ni ambao wameona baada ya wao kutufunga, wameona Simba wametengeneza mikakati, mechi ya nyumbani na ugenini tunachukua pointi 6, wanamuona Horoya anakuja anachezea goli 7 na mtu anapata pointi 3, tunapata kufuzu kuingia robo finali. Kwa hiyo hata wao kwenye akili zao sasa hivi hawataufikiria mchezo wa Dar es Salaam, bali wataufikiria mchezo wa leo tunaoenda na kucheza nao saa 4 kwao, ambao saa 7 ya usiku inakuwa kwetu sisi Tanzania. Ndio mchezo ambao wataufikiria zaidi na nafikiri watachekecha kwa vitu vingi. Kama walikaa upande mmoja kuangalia kwamba ule mchezo tuliwafunga na hiki na hiki, kwa sasa hivi watakuwa wanafikiria mara mbili mbili, yani hawataangalia game moja au mbili, watafuatilia game nyingi za Simba ili wapate kujiridhisha kwamba Simba ni aina gani, mbona ina change motion, yani inabadilika badilika kila baada ya game na inabadilika kila mchezo hatua inavyo kwenda, unaelewa? Kwa hiyo watabadilika. Najua leo Horoya nani ya Raja Casablanca watakuwa sio wale Raja ambao tulicheza nao kwa Mkapa, wanaweza wakajitune wakawa mara mbili ya vile au mara tatu ya vile ili waweze kutuwini. Lakini na mimi niwaambie tu kwamba Simba itabadilika sana kwenye mchezo wa leo, itacheza mpira ambao kila Mtanzania hatautegemea. Unaelewa? I hope kwamba hata kama tuna matumaini ya kufungwa na pengine game ikachange, tunaweza tukapata hata pointi 3 kutoka kwao vile vile.
Zisije zikajirudia 7 ambazo umempiga Horoya.
Hapana, sioni kabisa goli saba ambazo nilizomfunga Horoya kwamba Raja Casablanca atakuja kunifunga saba, hicho kitu sikioni. Ila ninachokiona mimi kabisa tunaweza tukafungwa, lakini zisiwe goli saba na zisifike hata goli hizo tatu. Unaona eh? Tunaweza tukafungwa kwenye hali ya kawaida zaidi, na kingine ninachokiona tunaweza tukachukua pointi tatu, kwa sababu unapocheza mchezo ambao wewe haukunyimi usingizi wowote, unaelewa, ni kuweka jina na heshima tu ya klabu kuwa kubwa, iendelee kuwa hapo, status yake isivunjwe, isitengenezewe mazingira mabaya, kwa sababu kule tunakwenda kucheza sisi, mtani alishachezea goli 6 bila, unaelewa kule. Kwa hiyo sisi tunaenda kutengeneza heshima ya nchi, heshima kama taifa la Tanzania. Tunaenda kucheza na Raja Casablanca nyumbani kwake. Matumaini yetu makubwa, hatuwezi tukafanywa kitu ambacho kama walichofanywa wenzetu cha kudhalilishwa. Tuta maintain status kama ya nchi, tuta maintain status kama ya taifa na status ya club pia na mashabiki wa Simba Sports Club.
Katika mchezo huu hii leo Simba itaingia dimbani kucheza na Casablanca, wanamkosa Mohamed Hussein Tshabalala. Hauoni pengo kwa upande huu nafasi yake itashikiliwa na Gadiel Michael?
Pengo lipo, huwezi ukasema kwamba hutoona pengo. Tshabalala ni mchezaji mkongwe ndani ya timu sasa hivi na kiwango chake so far ameimprove kuonyesha kiwango kizuri zaidi, kwamba anakuwa na kiwango day after day ni kiwango chake kinazidi kupanda, kinakuwa kizuri zaidi. Unaona sasa hivi imefika kipindi mpaka watu wanataka kuandamana kukosekana kwake kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, tunamkosa kwenye mechi ya leo, lakini na I hope mwalimu atakuwa kwamba ameshakaa amejiridhisha kuona nani atakuwa mbadala wa namba ya Tshabalala na kucheza vizuri zaidi, unaelewa eh? Kwenye mechi ya leo. Unaona kwa sababu mwalimu alikuwa analijua, kwa sababu ni kadi za njano. Alikuwa anajua baada ya mechi ya Horoya, mechi inayofuata kwamba Tshabalala hatokuwepo. Kwa hiyo amelifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo hope leo itakuwa ni game nzuri sana, atakayepangwa kwenye nafasi yake na kucheza vizuri zaidi.
Tunaiona Simba kutoboa katika hatua ya robo fainali, maana ameshafuzu kuingia robo fainali, na hapa kinachosubiriwa ni hatua tu ya kupangwa kwa timu nane na nane apangwe na nane na nane wapangwe na nane. Unaiona Simba kutoboa katika robo fainali?
Robo finali si tumeshafika na ni kucheza hiyo robo finali kwenda nusu finali. Na naona kabisa, unajua hii michezo mingi ni mikakati. Leo hii ukiangalia kwenye kundi ambalo aliokuwa Al Hilal, Al Ahly na Mamelodi na nani, lakini unaenda kuona na FC Kotoni, unaenda kuona mechi ambayo unaenda kuchezwa kesho ni mechi ambayo huwezi amini kwenye macho yako, Al Hilal anatolewa na Al Ahly anaenda hatua inayofuata. Kwa sababu hizi mechi zinahitaji ni mikakati. Kwa hiyo kwa swali lako ulioniuliza kwamba kama naona hiyo nafasi ya kwenda kufika nusu finali, nafasi ipo ya kwenda kufika nusu finali, kwa sababu ni mikakati tu inayotakiwa, na mikakati inayotakiwa ni kwamba mmejiandaa vipi, unaelewa, mmejiandaa vipi kama timu kiujumla, kama Simba Sports kiujumla, kuanzia viongozi, management yote ya Simba Sports Club, mashabiki, wanachama, mnajiandaa vipi kuelekea huko. Na ninachosema kujiandaa simaanishi kwamba kujiandaa mna waganga wangapi au sijui mna nini. Kutengeneza ile sisi kwenye logo yetu kuna kitu kinasema Simba nguvu moja. Ile nguvu moja tuitengeneze kwa pamoja. Wote tuseme kauli moja, Simba nguvu moja. Tunaenda mbele na ni malengo makubwa sana ya mashabiki na wana Simba kwa sasa hivi kuiona Simba ikicheza nusu finali na sio robo finali, kwa sababu hapa tumeshapazoea. Tunataka sasa twende tukizungumza mimi na wewe siku nyingine tuzungumzie habari za nusu finali kwenda finali, sio robo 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 robo. Sisi tumeshacheza cheza sana hapa. Hapa tuwaachie wengine nayo kwenye nafasi hizo wapazungumzie, tuzungumzie habari za nusu finali. Ndo malengo na kiu kubwa sasa hivi ya mashabiki wa Simba na wanachama na hata viongozi wa Simba na hata wachezaji wenyewe.
Kumekuwa na mdahalo kwenye mitandao ya kijamii.